Hiyo kila anayepinga mabaya sasa anageuka adui na anaingia kwenye kundi la anaigawanya nchi. Ilikuwa ni kama karibu kila anayekuwa anapinga ubaya fulani unaofanywa na aina fulani ya watu ama na kikundi fulani, haraka sana wanainuka watu wanasema una udini wewe, acha udini, tatizo roho mbaya tu. Turudi sasa kwenye hoja mama. Kwa mfano, wanaotekwa ni Wakristo tu. Hivi kweli mashehe hawatekwi? Haleluya, mtu wa Mungu. Kuna hii clip ambayo inasambaa sana kwa sasa kuhusiana na muhuni ni nani. Sasa kwa sekunde chache tumsikilize huyu shehe, alafu nitarudi kufafanua.
Muhuni ni nani na wahuni ni kina nani? Kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili, kamusi ya BAKITA toleo la pili, ukurasa wa 668, sikiliza wasifu wa muhuni na ndipo nitakapoishia. BAKITA wanatuambia muhuni ni mtu ambaye tabia yake si nzuri, wanaotaka kupasua nchi, tabia hiyo nzuri mbaya, tabia mbaya, wahuni. Muhuni ni mtu ambaye hajaoa au hajaolewa kwa mujibu wa BAKITA. Tafsiri ya mwisho, muhuni kwa mujibu wa BAKITA, na BAKITA ruhusa munikosoe ikiwa nimewanukuu vibaya. Muhuni ni mtu asiyekuwa na mahali maalumu pa kuishi. Hamwajui wahuni ambao hawajulikani wanaishi wapi? Tanzania mguu mmoja, nchi za nje mguu mwingine. Mimi niseme wahuni ni wale wanaotaka kupasua nchi hii, kwa sababu pengine wana hati za kusafiria mbili mbili, pasipoti mbili mbili. Nchi ikiharibika wanakwea pipa. Sijamtaja mtu jina, na utakayemwona ananipinga juu ya hutuba hii ujue ndo huyo huyo muhuni nimemgusa, kwa sababu sijamtaja mtu jina. Faman tayashuku fahuwa yeye, na mwenye kujishuku ndo huyo huyo hutuba yangu imemgusa, muhuni wa kimataifa anayetaka kutuharibia taifa letu na nchi yetu.
Kiufupi ni kwamba shehe huyu hajataja jina la mtu yeyote, hajataja jina la kiongozi yeyote, na hajasema anayemzungumzia ni nani. Lakini kwa wakati huu inawezekana maneno yake haya yakawa yana nia ama yana makusudio mabaya. Mimi kama mtu wa Mungu natokea kuuliza kwamba hivi kweli kumcha Mungu ndio huku? Anachokifanya hapa ndio misingi ya dini yake? Na hapo alipo yuko ni kwenye madhabahu, ni msikitini hapo, ni yuko hapo anatoa maudhui. Hiki anachokipanda kwenye jamii, anataka jamii ielewe nini kuhusu aina ya watu ambao anaweza kawa anawazungumzia nyuma ya pazia. Nataka nizungumze jambo kwamba baadhi ya watu wamekuwa na itikadi za kusema unajua nyie Wakristo sijui mna udini, mara sijui kwa nini mlikuwa msemi nyakati za Magufuli na maneno mengine mengi mfano hayo. Lakini sijajua sana kama maneno ya shehe huyu yanamuhusu Humphrey Polepole ama anamuhusu Askofu Gwajima, kana kwamba hao ni wahuni, ni watu wanaotaka kuigawa nchi, kwa sababu hilo ndo eneo jembamba ambalo wazungu kwanza dini walivyozileta dini walizileta ili Afrika tuache kupambana na ubinadamu wa kawaida, tuanze kuwa tunashindaniana, sisi ndio dini ya kweli, hakuna dini ya kweli kama hii. Wakati huo tunaposhindana na hayo, kuna ndugu zetu wanatekwa, kuna ndugu zetu wanauawa, na wale wanaotekwa kuuawa hawatekwi wa Kristo tu, hawauawi wa Kristo tu. Mimi wanauliza swali hivi, kwa mfano nyie mashehe, kwa mfano Humphrey Polepole alivyosema gesi kilo 20 Cuba inauzwa 2000. Nyie mashehe huwa kuna maeneo mnanunua gesi kwa 500. Sasa ndo kuna eneo nyie mnaenda kununua mtungi wa gesi kwa shilingi 500, ule mtungi wa kilo 16.
Ambao kunauzwa 56,000. Ule kuna sehemu nyinyi mnaenda kununua 500. Hamnunui 56,000 na nyie. Kwa nini anapotokea mtu mwenye utu, mwenye ubinadamu? Kwa nini anapotokea mtu ambaye anafafanua kwamba hapana, hapana, ubinadamu sio huu? Kwa nini kuna watu yani ambao mnatupa mawe fulani gizani kuonyesha huyo mtu ni mbaya, huyo mtu hafai, huyo mtu si analigawa taifa? Hivi kweli wanaohusika kuteka watu, wanaohusika kuhujumu watu na kutafuna keki ya taifa, kukawa kuna wachache wanaoishi vizuri na wengi tunaoumia. Hivi hao ndio wanaliunganisha taifa? Unajua kuna hii dhana ambayo nimeendelea kuiona sasa kwamba Tanzania ni nchi ambayo hatujazoeshwa, hatuna utamaduni wa magomvi. Kwa sababu hiyo ndio miongoni mwa nchi ambazo hatujawahi kuwa na vita za ukabila wala kikanda. Lakini ni kwa sababu hiyo baadhi ya watu wanatumia huo mwanya kufanya mabaya, alafu akishafanya yale mabaya anataka watu wasimwambie huu ni ubaya. Kwa nini? Ukishasema tu huu ni ubaya, mmeanza kuleta ubaguzi, mmeanza kuleta ukanda. Hapana, mbaya unatakiwa kuambia we ni mbaya, sio swala la kanda fulani. Hapana, sio swala huyu mbaya anatokea mkoa fulani ama ni kabila fulani. Hapana, ama huyu mbaya ni dini fulani. Hapana, mbaya wa dini yako anakuwa ni mbaya, mbaya wa dini nyingine anakuwa ni mbaya. Ndio maana jambo likiwa ni ovu limenenwa na mtu wa dini yeyote, tutasimama tutasema, kama ni Biblia inavyosema, kama ni wewe shehe, simama, soma Qur'an, kwamba Qur'an inakataza wizi, Qur'an inakataza kuua. Siamini kama Qur'an inaruhusu wizi, inaruhusu ubadhirifu wa mali, kuwaibia ama kuwatesa watu. Wengi kuwa wanaishi maisha dhaifu, wanaumia, wanateseka, huku baadhi wakiwa wanakula keki ya taifa peke yao. Sasa ninachoongea hapa ni kwamba kumekuwa kuna hii dhana ambayo imekuwa ni kama karibu kila anayekuwa anapinga ubaya fulani unaofanywa na aina fulani ya watu ama na kikundi fulani, haraka sana wanainuka watu wanasema una udini wewe, acha udini, tatizo roho mbaya tu. Turudi sasa kwenye hoja mama. Kwa mfano, wanaotekwa ni Wakristo tu. Hivi kweli mashehe hawatekwi? Maustazi hawatekwi? Wanaotekwa haya, ametekwa Mparuka Saidi Nyagali kule Mbeya, Mdude ni Muislamu. Mparuka Saidi Nyagali, Mdude ni Muislamu. Ndio, kuna maeneo unaweza kumkuta anasoma vifungu vya Biblia, ni kama tu walivyo akina Sheikh Mazinge, wanasoma Biblia, wanavijua vifungu vya Biblia, wanaingia makanisani. Lakini yani kumekuwa kuna dhana ambayo aina fulani ya watu wanakuwa ni kama wanaonyesha udini, udini, acheni udini, wivu tu, mna wivu, angekuwa huyu msingesema. Hoja ni kwamba hivi kweli labda nyie ambao mnaweza mkawa ni kama mnatetea upande fulani wenye maslahi fulani, kwa hiyo nyie ndio hamna udini. Kwa hiyo kutokuwa na udini ni kuona watu wanauawa, watu wanatekwa na kuwatetea wale ambao inawezekana sio wahusika, ila wamenyamaza kimya au wana maslahi, kwa sababu kimya unamaanisha nina maslahi na hiki kitu, mimi ndio ninayewatuma, msikiguse kitu na mambo mengine mengi kama hayo. Sasa nauliza swali, kama kuna Waislamu mnanisikiliza, nauliza swali, kama sisi tunaokuwa tunapinga utekaji, tunapinga mauaji, tunapinga dhuluma, hicho mkikiita ndio udini, kwa hiyo huku ndio kumcha Mungu? Haya anayoongea huyu shehe ndio kumcha Mungu? Hivi ndivyo ambavyo Qur'ani imeagiza. Qur'ani imeagiza Yani kwa sababu mimi nijuacho kama maneno ya Ushe yanamhusu Humphrey Polepole, nijuacho sijajua kama aidha anatumika ama ametumwa, ila kwa nijuacho mimi huyu shehe atazidi kushuka hadhi sana, kwa sababu kama ni watu wanatekwa, kama anamhusu Humphrey Polepole au Gwajima, na ndo kuna hiyo dhana ambayo nilikuwa nizungumzia hapo kwamba inaonekana kila anayepinga mabaya anaichafua nchi. Kwa hiyo wanaofanya mabaya ndo wanaiunganisha nchi. Yaani hii dhana ya wengi kuto kulalamika ama wengi kuto kujitokeza kupiga kelele kwa ubaya imetafsirika sasa ni kama wale wengi aidha wanafurahia mabaya ama wanabariki. Kwa hiyo kila anayepinga mabaya sasa anageuka adui na anaingia kwenye kundi la anaigawanya nchi, anataka nchi kukiwa si kukiwa na vita. Alikuwa anaongea tu si Jim Mafufu anaongea sasa, Gwajima amesema ataongea mambo ambayo hii nchi itachafuka. Aliongea wapi? Alisema nitaongea mambo ambayo watu watashangaa. Hayo mambo ya kuchafuka nchi mmeyatoa wapi? Yaani kwa nini nyie likifika eneo ambalo mtu anapinga mabaya haraka sana mnakimbia? Usichafue amani ya nchi. Kwa kuchafua amani ya nchi ni kuwazuia wabaya wasifanye mabaya, ni kuambia watekaji wasiteke. Huko ndo kuchafua amani ya nchi. Ila wanaoteka, wanaoua, manake kwa tafsiri yenu hao ndio wanalinda amani ya nchi. Mimi nasema hapana, ucha Mungu sio huo, dini sio hiyo. Isiwe kila anayepinga mabaya mnakimbilia kusema hao watu wanaotaka kuigawa hii nchi wanaigawa kwa sababu kuna maeneo wanataka kwenda, wao ni wauni. Hapana, wengine tuko kwenye nchi, tunaishi kwenye nchi na tutaifia hii nchi, lakini hatuna mahali kwa kwenda, nchi ni yetu. Manake tukiona utekaji unaendelea kwenye nchi na tusipopinga, hii nchi ni yetu. Mwisho wa siku atakuja kutekwa mwanangu, atakuja kutekwa kaka yangu, mdogo wangu. Kwa nisipopinga utekaji hatuna nchi nyingine. Mungu ametupa nchi ya Tanzania, ndio nchi aliyotupa tuishi. Hasa mimi nijuacho ni kwamba kwa maelezo huyu shehe ni kama wanaopinga mabaya ndio wahuni, ila kwanza moja anafahamu wahuni wanaozungumziwa na Humphrey Polepole ni akina nani, lakini pili, hata kwa mujibu wa Qur'an tukufu, kwa mujibu wa Qur'an, kwa sababu hizi Kiswahili si nini ni lugha zilizokuja, ila kwa mujibu wa neno la Mungu wahuni wanajulikana ni watu ambao wanafanya mabaya. Kuna vitu wanapotosha, kuna vitu wanaweza wakawa wanaiba, kuna vitu wanaweza wakawa wanajitajirisha, wanajilimbikizia wao na wengine kutokuambulia chochote. Katika Yakobo 1 mstari wa 27 maandiko yanasema, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo uchafu wa aina yoyote. Mimi nijuacho ucha Mungu ama dini ama kushika dini ndio huko ndio, lakini huku kwingine nataka mfahamu kwamba tunakuwa tunapotezana. Katika Mithali ya 29 mstari wa 2 maandiko yanasema, wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Sasa kwenye mazingira kama haya, watu wanapokuwa wanalia, ye msikimbie tu, hapana, muuni nani, hapana. Ni vema tu nafahamu kwamba mahali ambapo uhalisia ulitakiwa unenwe, ule uhalisia unenwe. Tusikimbilie tu udini, udini, unajua nyie udini, hapana, sio udini. Wanaoumizwa. Kwani nyie mashehe, kama kuna maduka basi nyie ndio mnanunua mtungi wa gesi kwa 2000, mtuonyeshe. Kwa sababu na si angekuwa kwa maduka, unafikiri tunge haya yote tunaongea kwa sababu tunaoumia ni wote, na nchi ni ya kwetu. Isionekane anayepinga ubaya fulani yeye ndio sio anatawanyisha nchi. Hapana, wanaotawanyisha nchi ni wanaofanya mabaya, Na itabaki kwa hivyo. Ni sauti ya mtoto mtu aliaye kutoka gerezani, nikiwa mwenyewe nalia kutoka mabusi polisi, nikisema tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, kwa Bwana mhukumu wa haki ukaribu kuja. Lipa kila mtu sawa na kazi na taabu yake. Hii ndio maana ile neno.